Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii. Niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mambo vipi bwana?
Mambo poa.
Mambo yanakwenda?
Kazi namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na pilika nyingi za mchana kutwa, jioni na asubuhi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, jana watani zako Young Africans kule Mbeya, mambo yalikwenda sivyo ndivyo, ilikuwa ni nyau nyau, bila bila.
Kwanza Yanga alikuwa anakufa jana.
Ah bwana wewe.
Alikuwa anakufa tena bao nyingi. Kwa sababu bila refari kufanya yale ambayo refari anafanya, Yanga itakuwa ipigwa si chini ya goli 3 jana. Sawa eh? Kwa goli la mwisho lile ambalo wamekosa timing, wamshukuru Diarra amekuwa akiwa amepiga magoti. Washukuru sana lile, ilikuwa goli la salama lile. Safari iende irudi inaitwa ile. Alafu kuna penalty ilikuwa ipigwe pale, Baka amempiga, amenyanyua mguu juu, hajagusa mpira, kapiga goti la beki, itakuwa penalty pale. Naona kuna goli lingine ambayo itakuwa wapate watu wa Mbeya City, lakini wenyewe walikuwa hawana mawasiliano mazuri mbele, wamekosa goli. Kwa hiyo tuseme tu jana ile mechi Yanga ilikuwa yao. Walikuwa wamezidiwa na Mbeya City, na Mbeya City ilikuwa inahitaji ushindi wa aina yoyote, na ndio maana hata sare wameshangilia. Walikuwa wanataka ushindi wa aina yoyote, iwe sare iwe na ushindi wa goli, walikuwa wako tayari.
Mbeya City na Yanga ni kama wana ugomvi hivi kwa namna ambavyo michezo yao inavyokuwa kabla hata Mbeya City hajashuka daraja na hata ilivyopanda mechi yao ya jana dhidi ya Young Africans bado wanaonekana wanaendeleza ugomvi wao.
Sawa sawa.
Unadhani uwanja wa Sokoine kwa Young Africans dhidi ya Mbeya City utakuendelea kuwa mgumu?
Kwa sababu timu za Mbeya hazinaga unafiki. Hazinaga unafiki, hazinaga ushemeji wala ushangazi wala ujomba. Wao wanahitaji point, na ndio maana wakikutana na Simba na Yanga huwa wanazikamia hizi timu ili kupata ushindi. Na Yanga mwaka huu wasipoangalia itakuwa bye bye na wao kwenye michuano ya ligi ya ndani, then hata michuano ya kimataifa kwa ligi, kwa timu ambayo wanayo na timu ambayo inacheza kwa mtu mmoja mmoja na wategemea Pacome, Nzengeli basi na wengine hao. Wasipokuwa Pacome na Nzengeli, Yanga hakuna kitu. Kwa hiyo lazima Yanga watafute watu ambao wasipokuwepo hao timu ikafanye kazi ka survive, itafute ubingwa au itafute ushindi. Na ukizingatia GSM ametolewa kwenye udhamini wa timu 10, ina maana Yanga mwaka huu kupata ubingwa ni bahati mbaya tu ikipata ubingwa. Maana mwaka jana au ligi zilizopita Yanga alikuwa anapata ushindi au ubingwa kwa timu ambazo zimedhaminiwa na GSM. Kwa hiyo timu zao wamezipa pesa, wamezidhamini, zinawapa pointi 3. Kwa hiyo kwa timu 10 au 12 kuzipiga nje ndani, na maana hapo lazima ubingwa. Na ndio maana kuja GSM akwambia yeye haongee yote, akwambia ubingwa anataka. Kwa sababu katika ubingwa ana ndoano kaja tegesha, anasubiri kuvua.
Bwana, kwa namna ambavyo Young Africans baada ya kutoa sare ya jana, umeona mashabiki wamepanic kweli kweli wakisema kwamba kocha hawamtaki Romain Folz. Unadhani ni muda sahihi wa Young Africans kumtimua kocha?
Yanga wao kwenye jambo lao hawana muda sahihi wala muda uliopita wala muda uliokwenda. Yaani Yanga wao wanataka ushindi tu. Yanga hawataki mabadiliko nje ya ushindi. Wasiposhinda Yanga wanakuwa kama mbogo, wanakasirika, wanafanya jambo lolote lile, na akimkataa mtu atamkataa kweli kweli, kwa sababu Yanga hawana uvumilivu kama ambavyo Simba wanakuwa na uvumilivu. Na ndio maana utakuta Simba inafanya vizuri Afrika, sababu Simba wapenzi wao ni wavumilivu, viongozi wavumilivu, wanakubali shida na raha. Yanga wanataka raha, shida wakubali, wakati shida wameumbiwa. Sasa hilo nalo linachangia kwa Yanga hawana uvumilivu. Kocha ni mechi ya pili au ya kwanza kwenye ligi yetu ya Tanzania, na mechi ya nje ndio ile ya kwanza. Ndio viwanja vya nje vya Mbeya au sehemu zingine tofauti na uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, uwanja wa Zanzibar ule wa Amani. Kwa hiyo utakuta kocha akiwa mgeni lazima muache mechi mbili tatu muangalie kwanza. Msio na haraka kusema kocha hafai. Naona sasa Yanga wamepanda juu zaidi, kocha hawamtaki, Folz aondoke. Sasa ile ndio jua Yanga hawana uvumilivu, ndio utakaofanya Yanga mwaka huu uende vibaya, sababu wanakuwa na temper tayari kabla ligi na bado ya baridi wamekuwa na temper. Je, ligi kishakuwa ya moto nakuaje?
Maanake wamache Folz Romain aendelee kubaki ndani ya klabu ya Young Africans.
Abaki sababu angalia, sababu wachezaji ni wale wale ambao Yanga mwapo ubingwa wameongeza wachezaji wachache, Yanga wameongeza pale. Nadhani msimu huu Yanga wachezaji ambao wapi walioingiza pale ni kama 6 7, ambao sio wengi, walikuwepo ni wengi. Wale ambao ligi iliyopita wote wapo, hamna hata mmoja ambaye hayupo. Na tegemezi kwa Yanga. Iweje leo asubuhi mtaje kocha wakati timu yako bora? Hilo Yanga wanamkosea kocha, Wanamvunjia heshima yake na CV zake kocha. Kocha amwache aende na mechi ya Mtibwa inayokuja akapambane, aangalie mechi inayofuata akapambane, ili waone vipi mbichi na matunda yako wapi. Waangalie hivyo.
Kwa hiyo hakuna haja ya kumuondoa Folz Romain.
Hakuna haja, ni pressure tu, ile pressure ya washabiki. Kama nilivyokuambia ni pressure tu, sababu hawapendi yani Yanga matokeo ya sare na kufungwa hayataki, ndio shida. Wakati mpira una matokeo matatu. Kuna sare, kuna kufungwa, kuna kudraw. Lazima unapoingiza timu uwanjani hayo matokeo yajue. Lakini wapenzi wa Yanga wanakuja na matokeo yao mfukoni kwamba lazima tukashinde. Hiyo ndio tatizo.
Bwana, kwa namna hii ambavyo Yanga jana imetoa sare, tutegemea kwamba Simba sasa ndio fursa yenu ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Sisi Simba tushazoea mazingira yote yale. Mazingira ya sare tunayajua, mazingira ya draw tunayajua, mazingira ya kufungwa tunayajua. Na ndio maana tunashiriki ligi zote, tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri kwenye ligi ya ndani, tunafanya vizuri kwenye ligi ya kimataifa. Sababu matokeo tunayajua, tunajua tunakwenda kushindana na watu ambao wana uwezo, tunaona watu ambao wenye kipato kikubwa, tunaona watu ambao wana nao wamesajili kama sisi. Kwa hiyo lazima tukubaliane nayo na haya ambayo yanatokea ndani ya uwanja. Pitch ndio na siku zote haimuongopei mtu. Mkienda kwenye uwanja baada ya mechi dakika 90 taarifa inapatikana, mmetoa draw, mmefungwa au mmeshinda. Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo sisi Simba tunakwenda kama timu, tunakwenda kushindana na wenzetu ambao pia ni timu. Matokeo tunataka sisi ni ushindi. Tumeelewa vizuri? Matokeo sisi Simba target yetu ya kwanza ni ushindi. Target ya pili draw. Target ya tatu tumefungwa. Haya ndio matokeo ya mpira. Ila sisi leo tunasema tutakwenda kushinda sababu na Mungu hatusumbui. Na Mungu ni kijana wetu, sisi hatusumbui na Mungu. Hana rekodi ya kumfunga Simba.
Mnakwenda kucheza na Namungo.
Hana rekodi ya kufunga Simba.
Mnaweza mkasumbuka kufunga Namungo?
Tutamfunga kwa hali yoyote, iwe goli moja, iwe goli mbili, lakini na Mungu kufunga anafunga na Simba. Bila matatizo.
Anafunga na Simba bila matatizo.
Bila matatizo na Mungu anafunga na Simba.
Mnashinda goli ngapi bwana dhidi ya Namungo?
Sisi kwa Namungo tunapiga 3-2, ila leo tunasema leo tunapiga 2, tunataka goli nyingi. Yuko pale Mgunda nani ndugu zetu wale tunapiga 2 na inatosha, safari iendelee.
Goli 2.
Goli 2 zinatosha, hataki goli nyingi za nini? Sisi tunahitaji pointi 3 tukae juu.
Wafungaji akina nani leo?
Leo ndio akashinda Simba au MVP akapiga bao.
Akapiga bao.
MVP.
MVP.
Kama sio Simba MVP, maana Simba tunamjua Jonathan Sowah. Asiposhinda yeye basi MVP atashinda. Lakini goli mbili leo na Mungu anakufa.
Bwana kocha sasa nani achukue mikoba ya Hemedi Morocco pamoja na Davis Fado ambaye aliondoka na kutumikia kule Raja Casablanca?
Mimi uongozi wa Simba nauamini tu, sababu Simba uongozi wao kwa makini, mapungufu anayajua, na ndio maana wametuletea makocha tofauti tofauti. Kwa hiyo hata huyo kocha anayekuja sasa hivi na atakuwa kocha bora tu. Tukae tuvumilie, tusubiri viongozi wetu watuletee kocha mzuri ambaye atafanya Simba iende vizuri. Sasa hivi tunasema ni Matola, Matola baki pale pale. Sababu Matola ana madini ya makocha wengi ambao wamepita Simba wakiwa chini ya Matola. Kwa hiyo Matola ana vitu vingi kwa kuifanya Simba ifanye vizuri. Kwa hiyo Matola baki pale pale, kocha mpya akija akae na Matola apate madini.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Twende kwa wingi uwanjani tukaifanye Simba ifanye vizuri. Najua mechi hii itacheza muda ambao wa saa 2:15 usiku. Basi shamaliza shughuli zako zote za mchana kuta, umepumzika kidogo, naweza kwa uwanjani kaangalie boli, kaangalie mnyama anammaliza mtu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.